Yesu sura yake, mimi nataka kusema kitu kimoja, ninaifahamu. Hao waliosema Yesu yuko 1 2 3, hao wanaochunguza wamechemka. Yesu hayuko vile. Yesu yuko tofauti, yuko mweupe, yupo katikati. Yaani weupe wake uko katikati.
Maji ya kunde.
Yaani yupo katikati yani.
Sema kama wewe.
Naweza tukasema kama mimi, lakini mimi niongezeke kidogo weupe. Ule mwili unaotoka ndani yangu unamfuata yule Yesu alikuwa pale juu. Alafu mwili mwingine naona ule kitandani. Kwa hiyo namuona mimi yule kitandani, yule kitandani, mbona naenda juu? Wakati tunaenda wale malaika wakapotea, tukakuta tumeshuka sehemu. Ndo akaanza kunionyesha kuzimu ikoje, jehanamu ikoje, akanionyesha mbingu, lakini mbinguni sikuingia na wala sikuona.
Leo ni naye mmoja kati ya mtumishi wa Mungu, tuzungumze naye. Kuna mambo mengi sana tutazungumza, tutagusia kwenye sekta tofauti tofauti. Bwana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Safi. Wema?
Kwema, unaendeleaje?
Safi. Vipi tuseme huduma inaendeleaje?
Huduma inaendelea vizuri sana. Kwa majina naitwa Apostle ama Nabii Mchomvu. Na tokea kwenye huduma ya Chemchemu ya Uzima. Ni huduma inaitwa ni The Power of Holy Spirit. Chemchemu ya Uzima.
Moja kati ya stori ambayo ilikuwa inazungumzwa siku ya juzi, kuna nabii ambaye anasema kwamba amemuona Yesu live akamletea funguo. Imekuwa ni story ambayo inazungumzwa sana na wapo ambao wanaamini kama ile ni story ya kutengeneza, ile haina ukweli. Nadhani ni moja kati ya mtumishi mkubwa sana wa imani hapa Tanzania. Hii kwa upande wenu watumishi wa Mungu, mnaweza mkaizungumziaje kauli ile ya nabii kusema amemuona Yesu akampa funguo nyingi?
Hiyo mimi kwa kweli siwezi nikaipinga. Siwezi nikapinga kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa sababu mtumishi yote wa Mungu anakuwa ameitwa na Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mtumishi wa Mungu ni lazima kuna vitu ambavyo utaviona ambavyo vyenye ishara ya kiungu. Na eza Yesu mwenyewe akakutokea. Kuna wengine wanatokewa na Yesu, kuna wengine wanasema ametokewa na mtu asiyemjua, malaika. Unaona? Kwa hiyo hivyo vyote lazima vitamtokea mtumishi wa Mungu. Hata mimi mwenyewe Yesu alishawahi kunitokea. Mimi ilikuwa hivi, nilikuwa nimeokoka na nina maswali mengi najiuliza kwamba hivi kweli ulokole kweli masuala ya kuokoka haya, mtu unaacha sigara, unaacha pombe, unaacha bange, unaacha mademu, alafu mwisho wa siku tunaacha vitu hivi, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua kumbe yani tulikuwa tunadanganywa tu, umeona? Kumbe vitu hivi hujavitumia wala nini, umeacha starehe zako, ndio hivyo tena. Kweli Mungu yupo, jehanamu kweli ipo, kuzimu kweli ipo, mbinguni ipo, paradiso ipo. Unanielewa vizuri? Sasa hayo maswali nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa najiuliza kweli kweli kama Mungu kweli ametuumba sisi wanadamu na ni watoto wake, hivi kweli mimi hata nikizaa watoto 10 ninaweza nikamchoma moto mtoto wangu mmoja? Unanielewa? Nilikuwa najiuliza swali hilo kimwili, kwamba najiuliza kimwili, naweza nikamchoma moto kweli, au naweza nikamhukumu kweli? Sio, unanielewa vizuri? Sasa nikawa najiuliza hayo maswali, hivi kweli au tunadanganywa tu, tunaambiwa kwamba kuna jehanamu, kuna kuzimu, kuna 1 2 3. Ndipo siku hiyo nilipokuwa nimetoka zangu kazini, nikaja nikawa nimelala muda kama saa 2 hivi usiku. Nilivyolala ghafla sikulala vizuri. Yaani nilikuwa sijalala, ni unajua usingizi ambao unasikia maongezi, unasikia unafanya nini, usingizi ambao kama umelala kama hujalala. Nikaona hapa juu hapa kwenye paa. Nimelala ndani lakini naona paa hamna tena juu. Nimeona paa hamna tena, naona moja kwa moja mpaka kwenye mbingu juu kabisa. Ghafla nikaona nyimbo sasa zinapigwa, sisikii tena kelele za sehemu nyingine. Alafu nikaona sasa wanashuka binadamu wamevaa nguo nyeupe sana na wana mabawa wanashuka. Alafu nikaona mtu mmoja anashuka katikati ya wale malaika waliosimama upande wa pili na wa pili. Alafu moja kwa moja nikaona yule wa katikati ambaye ni Yesu sasa ameshuka mpaka hapo kati. Wale wameshika tarumbeta za dhahabu, nguo wamevaa nyeupe. Nikaona ameshuka pale. Baada ya kushuka pale akawa ananitazama mimi. Mimi nikaona sasa huu mwili wangu wa kawaida Uko kitandani, alafu mwili mwingine unatoka. Unatoka mwili mwingine kwenye ndani yangu. Ule mwili unaotoka ndani yangu unamfuata yule Yesu alikuwa pale juu. Alafu mwili mwingine naona ule kitandani. Kwa hiyo namuona mimi yule kitandani, yule kitandani, mbona naenda juu? Wakati tunaenda wale malaika wakapotea, tukakuta tumeshuka sehemu. Sio, unanielewa vizuri? Na kuna kipindi nilipita kwenye magumu sana. Sasa ndo akaanza kunionyesha kuzimu ikoje, jehanamu ikoje, akanionyesha mbingu, lakini mbinguni sikuingia na wala sikuona. Ila nilionyeshwa huku ndo mbinguni. Umeelewa? Sikuingia wala sikuona. Na huku ndo jehanamu. Jehanamu niliona, nafunza au wanazungumziwa niliwaona. Kwa sababu mimi ndo maswali nilikuwa najiuliza, hakuna moto. Ndo nilikuwa naamini kwamba kweli sidhani kama kuna moto. Kwa hiyo nikathibitishwa kwa kuona. Nikapelekwa kuzimu, nikathibitishwa kwa kuona. Alafu Yesu akaniambia rudi, nikamwambia nataka niende na wewe. Akaniambia hapana, rudi, rudi duniani.
Kwa mtumishi wa Bwana, unataka kutuambia kwamba wewe sura ya Yesu unaijua, unaifahamu.
Yesu sura yake, mimi nataka kusema kitu kimoja, ninaifahamu. Japokuwa Yesu anaweza akatokea kwa sura tofauti tofauti. Si unanielewa vizuri? Kwa sura tofauti tofauti, kwa sababu yule yuko roho, roho sana. Roho ndo kiasi kikubwa. Ijapokuwa amefuka na mwili wake, lakini Yesu sura yake ninaifahamu. Si unanielewa vizuri? Ninamfahamu Yesu sura yake kwa sababu nilimuona.
Tofauti yule uliyomuona wewe na huyu ambaye tunamuona tu kwenye makanisa, kwenye picha, ni vipi?
Yule sio Yesu, yule ni binadamu tu kama binadamu wengine. Yule ni mtu anaigiza tu kama Yesu, lakini sio Yesu. Unanielewa?
Endapo akiwatokea watu wengine hapa, sote watu wanaona vipi?
Kwa watu wenye upeo mdogo ambao hawajaelewa, hawajasoma, na wengine sio hawajasoma kivipi, yani hawajasoma Biblia vizuri, hawajaelewa, unanielewa vizuri? Kwa watu wa design hiyo na hawajatokewa na hiyo, wataamini kwamba yule Yesu, lakini sio kweli. Yule jamaa hafanani na Yesu hata kidogo. Yaani kwa mujibu mwa yule pale hafanani na Yesu hata robo. Hao waliosema Yesu yuko 1 2 3, hao wanaochunguza wamechemka. Yesu hayuko vile. Yesu yuko tofauti.
Wewe ulivyomuona ni mweusi mweupe,
Mweupe. Yuko mweupe, yupo katikati. Yaani weupe wake uko katikati.
maji ya kunde, sema kama wewe.
Yaani yupo katikati yani. Naweza tukasema kama mimi, lakini mimi niongezeke kidogo weupe. Unaelewa vizuri? Yaani niongezeke kidogo weupe, yeye yuko katikati. Ila ana nuru. Huwezi ukamtazama moja kwa moja ukaona na ana nuru fulani ambayo inang'aa sana.
Mtumishi wa Bwana yule alipewa funguo nyingi, wewe ulipewa nini kwenda kuwafungulia watu wengine?
Mimi hapa nilipokuwa nimeambiwa, nilipokuwa nimeonyeshwa kokote, nikaambiwa nenda duniani. Umeelewa vizuri? Nilivyoonyeshwa kule kuzimu, nimeonyeshwa makosa ya watu ambao walikuwa watumishi wa Mungu hapa duniani, wakubwa duniani hapa, wakubwa na manabii wakubwa.
Watumishi wa Mungu, wachungaji na manabii.
Kuna makosa walifanya na walikuwa watumishi kweli wa Mungu, lakini kuna makosa wakaja wakafanya, wakabadilisha kweli, wakaacha kuhubiri kweli, wakahubiri vitu vingine vya ajabu ajabu, wakafuata mambo mengine. Unanielewa? Kwa hiyo kuna kipindi wakafika wakamkosea Yesu. Kwa mfano niweze kusema kitu kimoja. Ipo hivi, Mungu anatambua sisi binadamu wote duniani tuna dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo hiyo inafahamika, na ndio maana Yesu akafa akafufuka kwa ajili ya wanadamu. Hawawezi kupona bila kusamehewa nini? Dhambi. Si unanielewa vizuri? Sasa niseme tu kitu kimoja. Wale waliokuwa kule, ina maana walishaijua kweli, alafu baadaye wakaachana na Mungu wa kweli ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu huyu aliumba mbingu na nchi. Wakaambatana, umenyelewa, na shetani. Wakaambatana na, ina maana mtu anajiunga kwenye vyama, mtu anajiunga kwenye taasisi za kichawi, mtu anajiunga kwenye ushirikina, mtu anajiunga nini, kutafuta nguvu za nini? Nguvu za kuonyesha watu kwamba ni nguvu, lakini sio nguvu za nini. Sasa hiyo unakuta wale wanakuwa wamemwacha Mungu kabisa. Pale wanakuwa wafanyi kazi ya Mungu tena, wanafanya kazi ya nani? Ya shetani. Unaona? Kwa hiyo Mungu mimi alinionyesha makosa ya wale waliowafanya, madhaifu ya wale waliofanya makosa yao, kwamba mimi nitakapokuja duniani tena, nitakaporudishwa tena, Nilipelekwa kuonyeshwa, lakini nitakaporudishwa tena hapa duniani nije kwa namna nyingine ya tofauti, sio namna ile tena ya zamani. Sasa mimi niko hapa, huduma kubwa sana Mungu alioniachia Yesu ambayo aliingiza kwangu, cha kwanza ni uponyaji, deliverance.
Uponyaji.
Deliverance, uponyaji. Cha pili, sawa? Cha pili ni utafsiri au ukalimani wa ndoto. Unanielewa? Cha tatu ni unabii. Cha nne ni injili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu. Kwa hiyo huyo mtumishi anayesema kwamba yeye alionana na Yesu uso kwa uso, simkatalii. Ni kweli alionana na Yesu uso kwa uso. Si unanielewa vizuri? Na Yesu akamkabidhi funguo nyingi, funguo nyingi na tafsiri ya mamlaka. Ina tafsiri ya mamlaka. Si unanielewa vizuri? Mamlaka ina maana huyu ambaye anasema Yesu akanipa funguo nyingi, maanake Yesu alimpa mamlaka nyingi, mamlaka za kuponya watu, mamlaka za kufufua watu, mamlaka za kuwainua watu kutoka chini kuwapeleka juu, mamlaka za kusaidia watu maskini, mamlaka za kuwafariji watu. Kwa hiyo mamlaka zote ni mamlaka, mamlaka za pesa, mamlaka za utawala, mamlaka za kifalume, zote hizo ni nini? Kwa hiyo yeye kama alikuwa na funguo nyingi hizo amepewa na Yesu, ina maana yeye amepewa mamlaka nyingi. Kwa hiyo huyo sio mtu wa kawaida.